Hello, habari, hii ni The Car Lovers TZ. Leo ni siku nyingine tena nakuletea car review, uchambuzi wa gari moja pendwa sana ambayo liko hapa mjini na mikoa mingine huko. Ni gari ambayo inaitwa Subaru Forester ambayo ni SJ5, na hili ni toleo la tatu la Subaru Forester ambayo imeanza kutengenezwa toka 1997 mpaka sasa hivi inaendelea ikiwa kwenye toleo la nne. Sasa nimeshafanya review ya Subaru Forester SH ambayo ni toleo la tatu ambayo ilianza kutoka 2008 hapo mpaka 2013. Ipo YouTube, ingia The Car Lovers TZ utajionea huko ndani na utajifunza zaidi kuhusu Subaru Forester SH. Lakini kutoka hiyo ambayo nishaifanyia review ambayo ni toleo la tatu, sasa tunakuja hii ambayo ni toleo la nne. Ambayo hii imeingia sokoni 2014 haswa, na kutoka 2013 baadhi ya nchi zilikuwa zishaanza kuuzwa, lakini yenyewe imetambulishwa 2012 huko China kwenye soko la Guangzhou Auto Show. Kwa hiyo muonekano wake Subaru Forester ni moja kati ya modo ambayo Subaru kama Subaru, kampuni la Kijapan, limejitahidi sana kutunza ile nature au ile asili yake. Ni gari ambayo haipotei. Ukianzia kwenye toleo la kwanza mpaka sasa hivi tukizungumzia toleo la nne, huwezi kuona kule kupotea kwamba hii labda ni gari nyingine au imekuja modo nyingine tofauti kabisa. Ninamaanisha nini? Labda hapa tunaweza kutolea mfano Toyota Rush ambayo ni kutoka kampuni la Toyota la Japan. Ukizungumzia Toyota Rush toleo la kwanza na toleo la pili, unaweza ukahisi ni gari mbili tofauti, lakini unaambiwa ni gari moja. Aha, lakini ukija kwenye Subaru Forester ukiangalia muundo wake, japokuwa ukiangalia toleo la kwanza, toleo la pili na toleo la tatu walikuwa wanaziita ni zilikuwa na muundo fulani wa wagon ambao ni ndefu, lakini hii ambazo zimekuja sasa hivi ambao ni toleo la tatu na kuendelea juu zimekuja na muundo wa crossover ambao ni SUV crossover. Kwa kiuhalisia katika muundo wake wa nje hawajapotea sana, wamejitahidi kuendelea kutunza kwamba hii ni Subaru Forester, kwa hiyo lazima iwe na muundo fulani wa Kisubaru. Ila kuna mabadiliko mengi ambayo wameyafanya kwenye toleo hili ambao ni SJ kuanzia 2012, ambayo kidogo inafanya pia wapenzi wa Subaru waendelee kubaki na Subaru na waendelee kununua Subaru Forester. Japokuwa kuna vitu vidogo na vichache ambavyo vinaweza vikapoteza baadhi ya wateja, lakini hivyo sio kesi kubwa sana. Muonekano wake wa nje kuanzia taa, unaweza ukaona taa zina muonekano mzuri sana na wa kuvutia sana, tofauti kabisa na toleo lililopita. Lakini unaweza kaangalia indicator zilivyotengenezwa, lakini unaweza kaangalia pia na fog lights, zinakuja na fog lights nyingi sana, zinakuja na fog lights. Bampa la mbele jinsi lilivyoundwa, limeundwa kwa namna ambavyo hii gari ikiwa inatokea sehemu yoyote ile lazima mtu uiangalie, kwa sababu kwanza ina mvuto wa kipekee, lakini pia ni gari ambayo inamruhusu mtu kama ni kazi za ofisini, kwenye vikao fulani fulani ambao ni vya muhimu sana, anaweza akaonekana na hii gari. Lakini kama kuna vikao fulani vya kibiashara vizito vya kwenda kusaini mikataba fulani ambayo ni ya muhimu, kutembelea baadhi ya wakuu wa nchi na nini, hii ni gari ambayo inakufanya ujivune na uingie sehemu yoyote ile pasipo shida yoyote na pasipo kuogopa kwamba kuna mtu atakuangalia vibaya. Kwa hiyo huo muonekano, grill yake ya mbele sasa hivi imekuwa nzuri zaidi, imeundwa kwa namna fulani. Unaweza ukaona hizi chrome ambazo zimetengenezwa hapa kwenye grill, unaweza ukaona nembo namna ambavyo imewekwa, nembo yake imekuwa kubwa kidogo kwenye hili toleo. Yeah, yani kuna vitu vingi vizuri sana wamevifanya kwenye hii gari ambavyo Subaru wanaendelea kufanya kitu ambacho kitawafanya waendelee kuwa na wateja wengi zaidi. Na labda kitu ambacho ni cha pekee sana pia ambacho wanakifanya ni kwamba Subaru Forester ni SUV pekee ambayo Subaru wanaitegemea. Ambayo toka 1997 hapo ilipoingia sokoni rasmi. Kwa hiyo ni gari ambayo wakianza kutengeneza toleo linalofuata huwa hawafanyi makosa hata kidogo. Kwa hiyo wanahakikisha wanazingatia details zote, wanahakikisha wanasikiliza wateja wao wanalalamika kitu gani kwenye toleo lililopita, ili wanapokuja kwenye toleo lijalo wasifanye makosa. Kwa hiyo ndicho ambacho wamekifanya hapa, na kiuhalisia mimi binafsi nawapongeza kwa muonekano wa mbele, lakini ukisogea muonekano wa pembeni, muonekano wa pembeni, kitu ambacho utaanza kukiangalia pia utaanza na side mirror. Unaweza ukaona namna ilivyo designiwa. Kwanza ina indicator hapa pembeni, ambayo sio tu kwamba ni indicator, lakini ni indicator ambayo inavutia. Lakini pia hapa chini kuna sensor ambazo pia inaweza ikafanya kazi kama kamera kwa ajili ya parking.
Lakini hizi pia zinaweza ikatumika kwa ajili ya EyeSight technology. Kumbuka hii gari inakuja na EyeSight technology kwenye toleo hili la SJ. Lakini namna ambavyo hii side mirror ilivyoundwa au ilivyopachikwa kwenye mlango, imetoka nje kidogo, ambayo ni tofauti na hizi zilizopita, toleo lililopita. Kwa hiyo hii pia inavutia pamoja na ukubwa wa indicate nani side mirror ilivyo, lakini pia namna ilivyopachikwa kwenye mlango inafanya gari ivutie. Kwa hiyo ukiwa unaangalia muonekano wa pembeni, hichi ndicho ambacho utakiona. Cha kwanza kabisa utaanza kuona hiyo side mirror, lakini pia kwenye mlango kuna chrome pia hawajasahau, ambayo siku zote huwa ninasema hizi chrome hawaweki tu ili mradi wameweka, lakini wanaweka kwa sababu wanaangalia na rangi ya gari. Ukiangalia rangi ya gari, lakini ukija kuangalia na chrome ilivyoweka, zinaoana vizuri sana. Hivi hii ni grey eh? Ni grey. Ah, sawa. Lakini pia ukiendelea nje utaona kuna tile kama kawaida, ambayo ni hii ni SUV, ni gari ya juu kama kawaida. Kwa hiyo lazima uwe na tairi ambayo kidogo ni kubwa, na tairi hii ina 225 55 R17, ambayo ni rimu kubwa na tairi kubwa ambayo inafaa kabisa kama utakuwa kwenye barabara mbaya, hii gari itaweza kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo ukiachana na muonekano wa nje, tunaweza tukaangalia muonekano wa ndani. Ndani gari ikoje? Upande wa ndani kuna vitu gani ambavyo utakutana navyo ambavyo pia vitakuvutia zaidi na vitakufanya uone kwamba hii gari imekuwa tofauti kidogo na zile zingine ambazo zimepita. Twende upande wa ndani. Ukija upande wa ndani sasa, kitu cha kwanza lazima uangalie pia mashiko ya mlango. Mlango ni mzito, mlango umefungwa vizuri, na mlango una draw, mshikio, kitasa, mshikio wa uhakika, kitasa cha uhakika, lakini armrest ya kwenye mlango pia ya uhakika, ina sponge, haikuumizi. Lakini baada ya hapo ukiingia hapa ndani, kwanza kabisa hii gari inakuja na imekuja na siti ambazo zina kitambaa cha kawaida, lakini mteja wetu hapa ameshaweka hizi seat cover hizi za kuvalisha, lakini imekuja na kitambaa cha kawaida. Lakini pia tukiwa hapa hapa kwenye siti, pia siti zake hazina mambo mengi. Hata gari ikiwa imezimwa unaweza ukasogeza kwa sababu zimekuja na mechanical. Unaweza ukaona hizi. Japokuwa ni gari ya 2013, lakini haina umeme mwingi sana. Tofauti na hizi ambazo za batani zinakuja na nini, zinakuja na umeme, utasogezea button na nini, lakini hii unaweza ukasogeza sasa hata kama huja nani. Lakini kitu kingine ambacho pia utakiona hapa ndani, steering yake pia ina spoke tatu na imekaa vizuri sana, japokuwa sio sport, lakini imekaa vizuri sana. Ukinunua sport ndio utapata ile sport steering wheel, lakini hii haina sport. Kitu kingine utakiona hapa pia, kama kawaida, tuna option za kutosha ya mwaka 2012, 2013. Kwa hiyo hapo utakutana na vitu vingi, utakutana na gari unaweza ukaweka kwenye sport hapa hapa badala ya zile za zamani. Kwa mfano SG inabidi uje huku chini ndo uwekee kwenye console ndo unabadilishia, unaweka sport na nini, lakini hapa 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 kwenye steering unamaliza kile kitu. Unaweza ukaweka sport mode, unaweza ukaweka intelligent mode kwenye hii i, lakini pia unaweza ukaweka cruise control hapa. Hii gari inakuja pia na cruise control, ni moja kati ya package ambayo inakuwa kwenye EyeSight technology. Nitaizungumzia EyeSight technology ni nini, lakini pia hapo unaweza ukaongeza distance kufuatana na adaptive control ulivyoiweka. Kama unataka aliyeko mbali yako awe umbali kiasi gani, hapo unaongeza. Unataka aliyeko mbele yako awe uwe karibu naye kiasi gani, ili alamu hiyo inapiga pia, hapo unaweza kupunguza. Kwa hiyo unaamua hivyo. Kwa hiyo hii ndio cruise control ziko hapa button, lakini steering bado haijaisha. Huku pembeni kuna pedo za kushift kama unataka kuweka gari yako kwenye manual, kwa sababu hapa kuna manual.
Hapa chini kwenye gear shifter hapa kuna manual, ukiweka hapa pembeni kabisa ukitoa kwenye drive. Kwa hapa kuna pedo za kushifti, hii pedo ya kuingiza upande wa kushoto na pedo ya kushoto unatoa gia, pedo ya kulia unaingiza gia. Kwa ni steering imeshiba, steering imeshiba vizuri sana. Bado hapa kuna settings za kutosha pia kwenye steering. Kitu kingine, kwenye dashboard inakuja na 180. Kwa ni kitu cha kawaida. Ukija hapa kwenye console kuna nini? Hapa kuna unaweza ukaweka ile switch, ukaweka kitu chako kwa hapa ni sehemu ya switch ile volt 12. Kwa unaweza ukaweka chochote unachotaka kuweka wewe, kama ni music, ni nini sawa, au inverter sawa. Lakini hapa kuna button kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya off road, ambapo hapa pia off road mode haifanyi kazi. Lakini kuna button nyingine iko hapa pembeni ya start and stop technology. Hii inafanya gari yako izime pale unapokuwa kwenye mataa, lakini pia unapoachia breki, ukikanyaga tu breki gari inajizima, ukiachia breki basi gari inawaka yenyewe. Kwa hiyo ndicho ambacho utakipata hapa kwenye hii hapa. Lakini hii knob mimi nimeipenda, imeundwa vizuri, ni fupi sio ndefu, na wameweka kabisa leza, wameifungia reza. Mimi napenda sana nikiona kitu kama hichi kwenye knob, kwenye gear knob. Kwa hata jinsi ilivyoshika, na huku chini huku mbele kuna button ambayo unatakiwa kuiminya, ukiiminya ndo unaweza kushift. Kwa mfano ngoja niwashe. Nawasha. Kawaida huwa ninashauri kwamba unachotakiwa kufanya ni kwamba unapoiwasha gari yako unaweka kwanza on, ukishaweka on ndo unaiwasha. Ukishaweka hapo unakanyaga breki, ukikanyaga breki ndo unakuja kwenye gear knob. Kwa hapo nimeweka reverse na nakuja neutral, alafu naweka kwenye drive, gari iko tayari kwa ajili ya kuondoka. Lakini nikitaka kuweka kwenye manual sasa, nikitaka kuweka kwenye manual na push na isukuma hii kulia. Unaona? Nasukuma kulia. Kwa hiyo nikishasukuma kulia gari inakuwa kwenye manual. Kwa hiyo kwenye manual sasa unachotaka kukifanya ni kutumia hizi pedo. Nikishaweka kwenye manual, kwa hiyo naanza kutumia hizi pedo sasa. Kuna hii pedo, kuna hii pedo hapa. Alafu kuna ya kuingiza gia, ya huku ya kutoa. Hii hapa. Kwa hiyo nikiminya hapa unaona imekuja moja. Lakini nikija upande wa huku tena nikaingiza gia inakuja na gia namba 2. Hapa naweza kuingiza gia namba 2 tu. Gari ikianza kuondoka, inapobadilisha mungurumo ndipo ambapo unaweza kubadilisha pia na gia. Au unapoona gari inaanza kulalamika. Ndicho ambacho kinafanyika kwenye hizi gari. Lakini kitu kingine ambacho utakiona hapa, huyu ndugu yetu ameshaweka Android, haiji na Android, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaweka aftermarket nzuri ikakaa vizuri hapo. Pale mbele hapa kuna dashboard ambayo tunaona mambo ya RPM na speed na taarifa zingine za mafuta na kilomita iliyotembea. Lakini hapa pia unaweza ukaona mwenendo wa tairi zinaendaje na ulaji wa mafuta ukoje, AC utaona hapo taarifa zake, gari ikiwa inatembea. Pia utaona pia tairi zote alignment yake ikoje ukiwa unaendesha. Kwa kuna taarifa nyingi hapo utaziona pia, pamoja na taa za mkanda. Kwa hiyo hapa ndani ni gari ambayo imekamilika. Gari inabeba watu watano. Kwa hiyo ni siti za watu watano, lakini ni siti zake kwanza, ukianza na siti ya dereva, siti iko juu. Siti iko juu vizuri kabisa unakaa, lakini ground clearance nayo pia ni nzuri. Mbele unaona vizuri kabisa. Na usukani jinsi ulivyokaa. Umekaa vizuri, lakini bado usukani sio mwisho, kuna kitu cha kuseti hapa. Hii inaitwa nini hii? Kwa hiyo usukani unaweza ukauseti unavyotaka. Kwa mfano unaweza kuuvuta zaidi. Hapa nimeuvuta ukanisogelea ninavyotaka kama sitaki kuseti siti, lakini pia ninaweza nikaurudisha ndani, naweza nikaupandisha juu, au naweza nikaushusha. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unaroki kama kawaida. Kwa pia hii ni moja kati ya feature ambayo ni nzuri sana, inakuwa inavutia mno.
Lakini bila kusahau, ukiachana na siti na buti na nini, gari bado inakuja na nafasi hapa kwa ajili ya kuweka glass mbili, moja ya abiria, moja ya dereva. Lakini hapa pia tuna armrest, japokuwa sio kubwa sana, lakini bado abiria na dereva wote wanaweza wakatumia hii armrest. Lakini hii armrest ukiifunua pia hapa ndani utakutana pia kuna drawer kubwa sana hii, unaweza ukatunza vitu vyako vingi sana na unaweza ukaifunika hapo ukarudisha hivi. Lakini bila kusahau drawer ya wote, drawer ya wengi, drawer ambayo iko kwa karibu kila gari kuna hii drawer ipo hapa, ni kubwa na ni nzuri kabisa pia. Kija huku nyuma pia, huku kuna nafasi ya kutosha. Watu watatu wanakaa mbele, wawili dereva na abiria, nyuma watu watatu. Na hapa katikati si mbaya, pako vizuri. Hapa muumizi sana, atakayekaa hapa katikati, mguu mmoja atakuwa anaweka hapa kati, mwingine anaweka anaibia sehemu nyingine. Lakini pia ukaaji wake pia ni mzuri. Sasa hivi tofauti na toleo iliyopita, hii unakaa juu kidogo, hata abiria wa nyuma kwa unakuwa unaweza kuona mbele vizuri sana. Kitu kingine hapa pia, ili kupata buti la kutosha, hizi siti zinaweza zikashuka. Unavuta hiki hapa, nitoke hapa ndani. Kwa unaweza ukaona tunaweza tukashusha hiyo. Kwa hizi siti pia zinashuka. Kama bahati nzuri labda umeenda sehemu ambapo unatakiwa kubeba vitu vingi, mizigo mizigo au maboksi ya kutosha kwa wafanyabiashara, basi unaweza kukuta hapo unaweka maboksi kama mangapi, kama 10 hivyo, unayapanga mpaka kwenye buti kule nyuma. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho utakipata kwenye Subaru Forester SJ. SJ 2010 na 2012 mpaka 2018, lakini hii ni 2012. Sasa moja kwa moja sasa hivi tunaenda kuzungumzia gearbox na engine na tutakuwa tumeshamalizana na hii gari. Yeah. Sasa kitu kimoja muhimu ambacho pia utakiona kwenye Subaru Forester SJ ambazo ni toleo mpya la 2012, ni EyeSight Technology. EyeSight Technology ni teknoloji ambayo imekuja kwa ajili ya kumsaidia zaidi dereva kuifanya gari iwe luxury zaidi. Dereva asitumie nguvu nyingi anapokuwa barabarani. Kitu cha kwanza, EyeSight Technology inakuja pamoja na package niliyoisema, inakuja na cruise control, adaptive cruise control ambayo hii ni speed limit. Kwa mfano ukiwa safari ndefu na ukajikuta umechoka sana, kwa hiyo unajikuta uhitaji kukanyaga kanyaga mafuta tena na kukanyaga kanyaga breki, basi unaweza kuweka cruise control ambayo imekuonyesha hapa ndani. Cruise control kazi yake hiyo ni kuhakikisha unaweka speed limit. Kwa mfano umefika labda 60 km per hour kwa lisaa, kwa hiyo unaweza ukaminya cruise control, ukiminya cruise control inabaki hapo hapo 60 km kwa lisaa. Kwa gari itakuwa inatembea hapo, wewe ukanyage mafuta, ukanyage breki, gari inaenda yenyewe. Kwa hiyo unakuwa umepumzika. Utakachoshughulika tu kwenye hii gari ni steering tu, kunyosha na kukata basi. Kwa hiyo ni cruise control inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kama mtu atakuwepo mbele yako au mtu atakuwa anavuka au inawezekana gari ikatokea mbele ghafla na unataka kuigonga, basi kwa sababu umeweka cruise control gari itajizima, itajiminya brake yenyewe. Hii inaitwa sasa package hii inaunganishwa na kitu kinaitwa pre-collision. Pre-collision ni uwezo wa gari yenyewe kusensi ajali kwamba inataka kutokea kugonga, kwa hiyo inajiminya brake, gari inasimama yenyewe pasipo dereva kuintervene au kuingilia. Kwa hiyo ni package ya EyeSight Technology. Kitu kingine ambacho utakipata kwenye EyeSight Technology ni kwamba tunapotembea barabarani kuna mistari, kuna mstari wa katikati pale mwekundu, kuna mstari pembeni ambao ni wa njano. Sasa unapokuwa kwenye upande wako, gari inakuwa ina sense. Humu hapa nani kwenye hii gari ukiangalia kuna sensor za kutosha, kuna sensor hapa, kuna sensor pale pembeni, kuna sensor nyuma, kuna sensor kwenye milango, lakini hapa mbele kwenye rear view mirror pia kuna sensor. Kwa hizo sensor kazi zake zote na pamoja na kamera ambayo ipo kwenye rear view mirror, kazi yake ni kuhakikisha inaangalia, ina monitor hiyo barabara. Kwa hiyo inaangalia ukiwa unaendesha, ukiwa unataka kuingia upande mwingine wa pili, maana yake unataka kuvuka ule mstari wa nani wa mweupe wa katikati, hiyo unataka ku overtake au unataka tu kuhama barabara. Na kama hujawasha indicator, gari itakupigia alamu, maanake itakupa tahadhari kwamba unahama. Kwa kama ulikuwa na ni wewe bahati mbaya ulikuwa unatoka nje ya mstari wa kwako pasipo kujua, maanake utashtuka na utaendelea kukaa kwenye barabara. Kwa hiyo inaongeza tension, inaongeza uwezo wa dereva kuconcentrate kwenye barabara akiwa anaendesha.
Kwa hiyo ni kitu kingine, lakini kitu kingine gari itakupa alamu pale ambapo unataka kumgonga mtu na hauko kwenye nani, kwenye cruise control, lakini kuna mtu mbele yako anavuka, unataka kumgonga, itapiga alamu. Lakini kama utashindwa kumuona, gari inaweza kujisimamisha yenyewe. Hii gari nilikuwa naendesha sehemu fulani, kuna mtu akawa ametokea ghafla anataka alikuwa ni daladala alikuwa anataka kutoka stendi anaingia barabarani, na mimi ndo nilikuwa kwenye hiyo nani, kwenye huo upande. Kwa alipokuwa ameingia tu gari ikasimama yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nimebeba abiria ndani kidogo, walikuwa wameshtuka, ni wamama wanashtuka, kitu gani kinatokea? Lakini kwa sababu ninafahamu gari na nini, unaelezea hali halisi ikoje. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinashangaza ni kwamba hii gari pia ina feature moja muhimu sana ambayo inaitwa nimeizungumzia hapo, ambayo ni start and stop technology, kwamba ukiwa kwenye mataa ukiminya breki gari inajizima, alafu ukiachia breki gari inajiwasha yenyewe, ambayo hii ipo kwa ajili ya kuokoa ulaji wa mafuta. Kwa hiyo ukiunganisha start and stop technology ambayo inaokoa ulaji wa mafuta, ukiunganisha na gearbox iliyopo kwenye hii gari, inaifanya hii gari pia iwe na ulaji mzuri wa mafuta kama nilivyosema mwanzo. Kwa hiyo EyeSight technology ndio inaibeba hii gari. Lakini kuna changamoto moja, kufix EyeSight technology ikiwa na shida ni kazi sana, na kama kuna fundi ambaye anaweza kufanya hii kazi kwa gari ambazo zina shida ya EyeSight technology, please naomba nitafute, weka kwenye comment hapo au chukua namba yangu tuwasiliane. Kuna kazi nyingi za kufanya kuhusu hizi gari ambazo zina issue ya EyeSight technology. Kwa hiyo kama kuna fundi unaziweza na uko vizuri, naomba please tuwasiliane. Lakini angalizo ni kwamba kama utakuwa unataka kununua hii gari, aidha unataka kuitoa Japan au unaitoa Singapore au unaitoa sehemu yoyote ile, kama unaweza kuwasiliana vizuri na mtu aliyeka huko, basi kitu cha kwanza cha kuangalia ni ahakiki kama EyeSight technology kwenye hii Subaru inafanya kazi kabla ya kuilipia. Ukishajiridhisha hicho kitu, basi ndio ilipie, kwa sababu kuna changamoto za kuifix kama itakuja gari aina hiyo EyeSight technology, kwa sababu itakuwa inawasha taa ya ambayo inaonyesha kwamba kuna shida kwenye EyeSight technology, lakini pia itakuwa ni usumbufu sana. Yep. Okay, sasa hayo yote ambayo nilikuwa nazungumza ni mbwembwe tu. Hayana maana yoyote kama hatutazungumzia kuhusu vitu viwili muhimu kwenye gari ambavyo ndio vinaifanya gari yako itembee. Cha kwanza ni engine, cha pili ni gearbox. Twende moja kwa moja. Kitu cha kwanza tunaanza kuzungumzia engine ambayo iko hapa. Kawaida kila kampuni duniani lina lugha yake kwenye design. Na ukija kwenye design ya engine, ukianza kuzungumzia boxer design utakuta kwenye Subaru. Subaru ndo watu ambao wanajitahidi sana kwenye kuunda engine ambazo ziko kwenye mfumo wa boxer. Boxer maana yake piston zinakuwa pembeni, kushoto na kulia zinakuwa zimeenda opposite.
That move in opposition to each other due to its unique horizontal.
Na ukija Toyota wenyewe wana inline 4 ambao tunasema ni silinda 4, lakini pia wana V6, wana V8. Ukija kwenye BMW wenyewe wana inline. BMW wao huambii kitu kuhusu inline. Kama ni inline 4 itakuwa inline 4, kama silinda 6 itakuwa inline 6. Kama okay, silinda 8 wana V8. Hapo sana kidogo wamechemka. Walishindwa kuweka inline kwa sababu wangeamua kuweka inline nafasi singetosha hapa mbele. Kwa hiyo hawa wenyewe wana boxer. Boxer engine ni ndo kama hizi ambazo kidogo pia ni complicated. Huwa kawaida huwa ninashauri kwamba mtu ukiwa na gari kama wewe ni mmiliki, kuna baadhi ya vitu inabidi uwe na uwezo wa kuvifanya mwenyewe. Moja kati ya hivyo vitu ni kufungua plug, kufungua ignition coil, uwe na uwezo wa kuziangalia kama ziko sawa na nini. Lakini kwenye hii gari Subaru utatafuta fundi popote pale alipo, kwa sababu si kila mtu anaweza kufungua plug hapa wala ignition coil, kwa sababu pia wako hata mafundi wenyewe hawawezi kufungua. Vipi mhusika? Okay. Subaru Forester toka wameanza imeanza 1997. Wao walikuwa na engine moja pendwa sana ambayo inaitwa EJ, ambayo tulikuwa tuna EJ20 na tuna EJ25. Wameenda nayo kutoka hapo mpaka 2012 wakaanza kuiachaacha. Kwa hiyo kwenye Subaru Forester SH utakutana na engine mpya kidogo ambayo ilianza kunukia lakini ilikuwa haiji kwetu. Hii engine inaitwa FB. Lakini 2012 sasa rasmi kwenye toleo hili la SJ ndipo walianza na hiyo engine mpya ambayo inaitwa FB. Kwa kuna FB20 na FB25. Utakutana na yenye turbo na utakutana na ambayo haina turbo. Lakini kwenye upande wa diesel wana engine ile ile ambayo inaitwa EE20. Kwa hiyo kwenye injini hii mpya, moja kati ya changamoto kubwa ambayo Subaru Forester walikuwa wanateseka nayo na bado endelea kuwatesa hata kwenye injini mpya ni issue ya gasket. Gasket huwa inachoka mapema. Hii tunaita premature wear. Kwa hiyo inachoka mapema kabla ya wakati. Kwa hiyo ukinunua gari kama hiyo, kwa mfano ukinunua Subaru Forester SH Au iwe ni XT, lazima hiyo ikae akilini mwako kwamba muda wote ule coolant inaweza ikaanza kuingia kwenye cylinder au oil inaweza ikaanza kuingia kwenye cylinder. Kwa hiyo unaweza kukuta gari inaanza kuchoma oil. Lakini hicho kitu pia kwenye hii gari sasa wamekihalalisha kuchoma oil kwenye SJ ni kitu cha kawaida. Kwa pia kila baada ya kilomita 1000 kuna kiwango cha oil ambacho kinapungua ukiwa umefanya service. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa kwenye hizi gari kupungua oil. Engine hii ambayo ni EJ kwa mfano tulionayo hapa, hii ni 2.0 ambayo ni EJ20 na haina turbo, kwa hiyo ni tunasema ni chips curve. Inakuja na silinda 4 kama kawaida. Muundo wake hapa mbele kama unavyouona huko, manifold iko hapa juu inaonekana kabisa, mfumo wa hewa ndo huu. Unatoka hapa unaingia hapa kwenye air cleaner. Hii ni air mass flow sensor. Ukitoka kwenye air mass flow sensor inaingia moja kwa moja kwenye throttle, na throttle iliyopo hapa ni sio ya cable, ni ya umeme pia kama kawaida. Throttle za umeme kidogo zina changamoto, huwezi kuifanyia kurekebisha silencer ikiwa juu kama tulivyokuwa tunafanya kwenye za cable. Hii silencer ikiwa juu au ikichezewa kidogo inabidi uingize mashine ndio uweze kuirudisha silencer kwenye RPM ndogo ya labda ya 1000 au ya 1000 na kitu. Lakini kawaida throttle za umeme ndio ziko hivyo, sio throttle za kuzigusagusa. Na kitu kingine ambacho nakutana nacho kwenye EJ20 ni kwamba injini hii wameipa gearbox ambayo ni ya CVT. Kuna manual ambayo ni gear 6, lakini pia ambapo huko nyuma kwenye matoleo ya nyuma kulikuwa ni gear 5 manual, sasa hivi ni gear 6. Lakini kwa mfano hiyo ukichukua ambayo ni automatic utakutana na gearbox ya CVT. Kwa hiyo hii kuwa na gearbox ya CVT, cha kwanza inaifanya gari iwe na ulaji mzuri wa mafuta. Kwa hiyo sasa hivi inaweza ikakupa 12 km per lita mpaka 13 ukiwa safari ndefu. Lakini hii pia pamoja na kwamba inakupa faida ya ulaji mzuri wa mafuta, gari inakuwa smooth na tulia sana barabarani, husikii kelele za kubadilisha gia wala mungurumo wala kulalamika kokote. Lakini changamoto ambayo utakutana nayo ni kwamba ukiwa off road haiwezi kuwa gari ya serious off road. Hii ni pamoja na kwamba ni four wheel drive, lakini four wheel drive hii walioiweka hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya ukiwa unatembea sehemu ambayo ina utelezi, ndipo ambapo itaweza kufanya kazi vizuri, ambayo mbele inapeleka nguvu 40, nyuma inapeleka nguvu 60. Kwa hiyo ni rear bias tunasema. Kwa hiyo hiyo uwepo wa CVT ndio hicho kitu ambacho kinaifanya hii gari pia isiwe serious off-road car. Kwa hiyo kama utataka gari ambayo ni serious off-road, basi chukua za nyuma ambayo ni SH au XT ambazo za 2006 hapo, za 2006 mpaka za 2008 mpaka 2013. Lakini kama unataka gari ambayo ni ya mjini mjini, hii ni gari ambayo inafaa kama nilivyosema kwa ofisini, kama wewe ni mfanyabiashara, sio mtu wa mishemishe sana, mtu wa kuzunguka zunguka sana na kwenda shambani na nini, basi hii gari itakufaa. Kama ni mtu ambaye uko wizarani pia, yes, hii ni gari inakufaa pia. Lakini pia hii gari inaweza kwa muonekano wake kwa sasa hivi inaweza ikatumika pia kwa wale ambao wanafanya biashara za car rental, kama unakodisha magari kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya special hire na nini, pia hii gari inaweza ikafaa kwa sababu ina muonekano mzuri wa kumbeba nani, bwana harusi, sio bibi harusi, bwana harusi anapoenda kumfuata bibi harusi. Hapa ndani, yes, haina mambo mengi sana. Hapa ni kuna mtungi wa coolant uko hapa. Hapa unaweka coolant ambao ni mtungi wa reservoir. Kwa hapa ni kwa ajili ya kuongeza coolant, ambapo ile inakuwa imezidi narudi huku, na wengine wanaongezea hapa kwenye radiator moja kwa moja. Napo sawa. Hii sawa. Design ya plug ignition coil mimi haijanivutia kabisa, lakini mimi nimependa oil filter walivyoiweka hapa juu. Ni rahisi sana kuifungua. Kwa oil filter sio kazi ngumu. Kwa kama unafanya service unaweza kufanya service kwa urahisi zaidi. Unafungua oil filter hapa na unaweka engine oil inawekwa tu hapa. Kwa hata mtu yeyote yule anaweza kafanya akielekezwa ndani ya dakika moja tu, unafanya mwenyewe service. Na engine hii inachukua lita 5. Kwa hiyo weka lita 5 humu, ambapo uki package nzima ya service, labda hapa nazungumzia oil filter, engine oil, air cleaner na nini kingine, inaweza isizidi 200,000. Lakini hapa ninazungumzia engine oil ambayo nitakao kuiweka hapa ni 5W30. 5W30 ndio engine oil ambayo utakao iweke hapa. Ni nyepesi na itaenda vizuri sana kwa sababu haina viscosity nzito. Sasa wale ambao wanaamua kuweka 20W50, hiyo ni nzito sana kwenye hii gari, utakuwa unaitesa gari, itakuwa ni nzito sana, huwezi kukanyaga resi. Badala ya kukupa pia kwenye ulaji wa mafuta 12, itakuwa itakupa 10 kama zile CH za zamani ambazo Za 2008 mpaka 2013 zenyewe ukija kwenye issue ya ulaji wa mafuta inaweza kukupa 10 mpaka 11 na zingine zinakupa 9 hata safari ndefu, kwa mfano ukizungumzia chips kavu ambazo hazina turbo. Lakini hii itakupa vizuri pia kama utazingatia service ambayo ni ya uhakika. Na kitu kingine hapa ambacho pia ni cha muhimu kukizungumzia labda ni kuna issue za bushi. Actually hii gari iko comfortable kama tulivyoangalia ndani, iko juu na wewe unajisikia upo kwenye gari, upo kwenye SUV. Lakini ukiona gari iko comfortable, inapiga mashimo vizuri, kuna kipengele cha bushi huko chini. Huko chini kuna bushi za kutosha. Mbele kuna bushi kama 8. Nafikiri nyuma pia kuna bushi kama 8. Kwa hiyo unaweza kukuta hii gari bushi zote ukizibadilisha ni bushi kama 16, ambayo pia hapo ni gharama kidogo. Kwa hiyo unalipia uzuri wa kuwa comfortable kufuatana na gharama ya vitu vilivyoko huko ndani. Kwa hiyo hiyo sio kitu rahisi. Kitu kingine ambacho nakipata hapa ni hapa brake fluid. Huu ndo mtungi na hii ndo master ya brake fluid, na hii ni ABS motor kama kawaida hapa pembeni na control yake. Muhimu sana hii ndio ina control mfumo mzima wa ABS, una control mfumo mzima wa breki. Alafu pia hapa mbele huoni mtungi wa power steering. Kwa steering ya hii gari pia inakuja na ni ya nani? Ni ya umeme. Ambayo kama kawaida steering ya umeme kwenye Subaru zina changamoto moja. Ukizipeleka sana off road, zikipiga sana off road huwa zinakufa haraka. Kwa hiyo unapoona gari yako ina steering ya umeme haswa Subaru, basi inabidi uwe makini sana unapokuwa off road. Usikimbize sana gari yako, usipige sana mashimo kana kwamba hauioni, hiyo itakugharimu sana. Kwa hiyo hii ndo review fupi, hii ni The Car Lovers TZ. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa madini ambayo kila mtu anahitaji. Ehe, cameraman, una swali lolote? Hauna swali lolote?
Hamna.
Kabisa? Una uhakika? So, wapambanaji tuendelee kupambana, tuendeshe magari makali. Yeah.